Kwa jina naitwa Stefano Martin Ndunguru, meneja mradi, msimamizi wa kituo cha mafunzo ya bidhaa za ngozi hapa SIDO Dodoma. Mafunzo haya ni ya muda wa wiki 6. Tulianza tarehe 17 mwezi wa 6. Mafunzo yetu yalilenga kuongeza ujuzi kwa wale wanafunzi ambao tulikuwa tumewafundisha siku za awali na wengine ambao walikuwa tu wako mtaani, ili kuweza kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa bidhaa zao wanazozalisha huko mtaani. Sambamba na hiyo, tulikuwa tumelenga kuweza kufahamu vitendea kazi muhimu ambavyo vinatumika kwenye uzalishaji wa bidhaa za ngozi na kuweza kuvifanyia huduma ndogo ndogo ili vinavyosumbua katika kipindi cha uzalishaji waweze kufanya uzalishaji endelevu pasipo kukwama kutegemea fundi wa kutoka mbali. Kwa hiyo mafunzo yetu yameenda vizuri kwa vijana 35 wakiwemo 12 wa kike na 23 wa kiume. Mafunzo yetu yamekwenda vizuri, vijana wamesoma mafunzo yetu vizuri kabisa, wameyafurahia na sasa hivi wamejiona kwamba wako tofauti. Na malengo yetu kwamba hapa Dodoma tuwe senta ya pekee katika uzalishaji wa bidhaa za ngozi, tukiwa na matarajio kwamba siku za hivi karibuni tuanzishe kongano la bidhaa za ngozi ambapo kila aina ya bidhaa za ngozi itakuwa inazalishwa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo kituo hiki kimebaki kuwa ni rasilimali muhimu na kimeweza kutoa vijana wengi mpaka sasa hivi. Kwa mwaka huu wa 2019, hii ni awamu ya 4 tunatoa mafunzo sasa. Kwa hiyo tumetoa vijana wengi tu ambao wanafurahia maisha, wanazalisha bidhaa, baadhi yao bado tunawaendeleza katika uzalishaji kwa vile hawakuwa na vitendea kazi. Kwa hiyo tumewaruhusu kuwapa mazingira yetu hapa waweze kuanza uzalishaji kwa maana ya kitamizi au incubation, ili waendelee kuimarika na kujiandaa kuandaa senta zao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunao tayari vijana 20 ambao wameanza uzalishaji kwa kupitia senta yetu hii, wanakuja kufanya mazoezi ya kujiimarisha, lakini wanazalisha bidhaa wanazipeleka sokoni. Wakati huu wakiimarisha mipango yao ya kuanzisha senta zao wanazojitegemea nje ya hapa, wakiwa wanawapisha wenzao nao waweze kutumia fursa hii. Kwa hiyo sekta hii ya ngozi ina nafasi kubwa sana ya kushiriki kwenye ujenzi wa Tanzania ya viwanda, endapo tu tukiendelea wote kushikamana kuipa msukumo kama hivi tunavyokwenda. Tunaamini na wadau wengine wataendelea kushirikiana na SIDO, hasa wakazi wa Dodoma wataendelea kuhamasika kwa hali ya juu zaidi kuhakikisha wanaitumia hii rasilimali ya pekee ya mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi ya kituo hiki ambacho kina rasilimali zote za kutengenezea bidhaa za ngozi ili wawe matajiri wa mkoa wetu.
Kwa jina naitwa Edna Ndejembi, ni mwanakikundi wa vikundi vya kina mama, kikundi cha Salmini Maendeleo Group kutoka kata ya Tambukareli. Kikundi chetu kinajihusisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo shughuli ya bidhaa za ngozi. Na nimekuja kwenye mafunzo haya kwa ajili ya kuboresha utengenezaji wa bidhaa za ngozi ambao kikundi chetu kimekwisha anza. Vile vile nimejifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, kwa sababu watu wanafikiri labda bidhaa za ngozi ni viatu na pochi peke yake, lakini kwa kweli ngozi ina matumizi mengi sana. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimenufaika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ikiwepo pochi za wanaume, mikanda, mpaka vifungo vya nguo kutokana na ngozi. Matarajio yangu ni utengenezaji wa bidhaa bora zaidi ambazo zinaweza kuingia kwenye soko na zikashindana na bidhaa zingine.
Naitwa Edmond Meleki Mushi, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuja hapa kuja kufanya mafunzo ya kufundisha vijana ili waweze kujiwezesha wenyewe, haswa katika matumizi ya kutumia bidhaa za ngozi. Bidhaa za ngozi nimewafundisha kuanzia ngozi ikiwa nzima mezani na kuanza watakata nini na mpaka mwisho watamalizia na nini. Hasa tumeanza na mkanda, tukatoka mikanda, tukaja waleti, Tukatoka wallet tukaja kiholda. Haswa mafunzo yangu makubwa nilitaka kuja kuwafundisha vijana haswa ni kwanza wajiwezeshe wenyewe na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitauzika sokoni. Haswa kitu cha kwanza. Kitu kingine kilicholeta hapa, walikuwa wanapata shida sana, mashine ikiharibika mpaka watafute fundi, fundi akatafute mjini aje watengenezee mashine. Lakini mimi nimewafundisha pamoja na kutengeneza mashine, na baadhi yao wameweza kutengeneza mashine. Kama ni uzi umekatika wanarekebisha, kama ni timing wanarekebisha, na kuendelea kutengeneza mikanda. Baadhi meona kule mezani, baadhi meona sendo, baadhi meona na vitu vingine viko pale mezani. Nimeweza kuwafundisha hao vijana na wakaelewa kwamba ngozi haitupwi, hata kifungo cha shati, kifungo cha koti, unaweza kata ngozi ukapata kifungo cha koti, shati na kadhalika. Na urembo mwingine, unaweza tengeneza ngozi ukatoa hereni, ukatengeneza ngozi ukatoa kiolda na vitu vingi sana kwenye ngozi, kutokana na matumizi yale, utaratibu wa kukata ngozi kuliko kukata ngozi ovyo na kutupatupa.
Kwa majina naitwa Crispin Kapinga, ni afisa uendelezaji biashara kwa SIDO mkoa wa Dodoma. Tunaona changamoto nyingi kwa vijana wengi wanazungumzia swala la mkopo, lakini kwa sasa katika awamu ya tano Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli Dokta, yeye amerahisisha kwa vijana na kina mama na wale walemavu ambao tunaita wenye mahitaji maalum. Ukienda halmashauri wanakopeshwa mikopo pasipo kuhitaji dhamana yoyote. Na hata sisi katika mafunzo haya tunawaambia vijana wajiunde kwenye vikundi ambavyo wao vitawasaidia kwenda mkoani, kwenda ofisi za jiji waweze kupata mkopo pasipo kuhitajiwa dhamana. Lakini na pia habari nzuri zaidi katika ile mikopo ya jiji haina dhamana wala riba. Ukichukua milioni 1 unarudisha milioni 1, ili mradi tu uwe kwenye kikundi. Na kikundi chao kwa sasa zinaanzia si chini ya watu 10. Na kama si chini ya watu 10, vijana wanaweza wakawa wakapata mtaji ambao ukawasaidia kupata hata kununua hizi mashine. Lakini nashukuru Mungu pia vijana wengi ni waelewa, wameunda vikundi na bado wanaendelea kutengeneza katiba zao ili waweze kupata mikopo ya jiji ambayo haina riba, halmashauri waweze kufurahia serikali ya awamu ya tano. Asante. Na kwa sisi SIDO pia tunatoa mikopo, lakini sisi kwetu ni kwa ajili ya kuendeleza, si kuanzisha. Kama mtu tayari biashara yako imekaa si chini ya miezi 6 na iwe ya mlengo wa uongezaji thamani ambao mfuko mmojawapo upo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu unaitwa NEDF, National Entrepreneurship Development Fund. Sasa ule mfuko upo kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya kuendeleza, si kuanzisha. Ukijiona unafaa, unatosha, wewe unahitaji kuendeleza pale ulipokwama, njoo SIDO tutakukopesha, lakini ukikizi vigezo. Asante.